Kuomba ajili ya kumaliza hii kipindi. Bwana, tunakushukuru kwa kipindi kama hiki. Asante kwa kuwa watosha na wastahili kwetu Mungu. Ndiye maana watoto wako tumekaa chini, tunasifu na kuabudu jina lako, jina takatifu, jina kubwa lenye heshima. Baba, hatustahili, lakini kwa neema yako ndiye maana wa vijana, wazee, wa mama na wa baba tunakualika muda kama upate kutushiriki Bwana. Utushiriki Masia, utukaribie Mungu wetu. Utakapoyafanya yote sawa na mapenzi yako yakubaliwe na wewe. Asante Mungu, unasema unatosha kwetu. Sifa na heshima ni kwako daima milele. Amen. Tushangilie Bwana vigelegele.
Tenda wema nenda zako, ndugu yangu, shukurani ya wanadamu ni matendo mabaya. Tenda wema nenda zako, ndugu yangu, shukurani ya wanadamu ni matendo mabaya. Kumbuka
Bwana Yesu alitenda maajabu mengi, mwisho wake alisulubiwa. Bwana Yesu alitenda maajabu mengi, mwisho wake alisulubiwa. Bwana Yesu alitenda maajabu mengi, mwisho wake alisulubiwa.
wenye njaa na kiu walishiba, na wagonjwa nao walipona. Wenye njaa na kiu walishiba, na wagonjwa nao walipona, na viziwi walisikia, na viwete nao walitembea, na viziwi walisikia, na viwete nao walitembea. Lakini mwana wa Mungu alisulubiwa, lakini mwana wa Mungu alisulubiwa, yeye.
Bwana Yesu alitenda maajabu mengi, mwisho wake alisulubiwa. Bwana Yesu alitenda maajabu mengi, mwisho wake alisulubiwa. Bwana Yesu alitenda maajabu mengi, mwisho wake alisulubiwa.
Yesu alitenda maajabu mengi, mwisho wake alisulubiwa. Bwana Yesu alitenda maajabu mengi, mwisho wake alisulubiwa.
Tenda wema baba yangu,
Nenda zako,
ukitenda wema kaka,
usingoje shukurani. Alitenda mema mengi, mwisho wake alisulubiwa.
lakini
Mwisho wake alisulubiwa.
tenda wema mama yangu,
Nenda zako,
ukitenda wema dada,
usingoje shukurani. Alitenda mema mengi, mwisho wake alisulubiwa.
lakini
Mwisho wake alisulubiwa. Tena wema nenda zako, ndugu yangu, shukurani ya wanadamu ni matendo mabaya. Tena wema nenda zako, ndugu yangu, shukurani ya wanadamu ni matendo mabaya. Tena wema nenda zako, ndugu yangu, shukurani ya wanadamu ni matendo mabaya.
Asante. Asante Mchungaji Samson na Imana. Na nichukue nafasi tena kumshukuru Bwana. Jana tulikuwa pamoja hapa, Roho Mtakatifu alituhudumia kipekee, na leo naamini Yesu hajabadilika. Hujapona jana, unapona leo. Cha msingi lisikie neno la Bwana, lielewe neno la Mungu. Kadri unavyoelewa neno, ndivyo kufunguliwa kwako kunakuwa dhahiri. Nisaidie kumshika jirani yako, muulize, have you understood? Haya, asante sana Pastor Samson.
Wenye hawakuwa hapa jana, amekuja na mke wake, naye tungependa asalimie kanisa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mi kwa jina naitwa Stella Robert. Nawapenda katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Wamekuja pia na kijana wao ule mwenye anachukua mapicha, naye tungemuomba aje asalimie kanisa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa majina naitwa James Robert. Nawapenda, nimefurahi sana kuwa Colorado Springs.
Bwana Yesu asifiwe.
Tuinamishe vichwa vyetu. Tusimame juu kidogo.
Duhaguruke gato.
Simama juu kidogo, simama kwa miguu yako.
Duhaguruke gato.
Alafu tunaenda kumwomba Mungu.
Hanyuma tugiye gusenga, ushyire amaboko yawe hejuru
Weka mikono yako juu namna hii. Sema maneno haya: Bwana Yesu, kwa sauti, Bwana Yesu, nakuja mbele zako.
uvuga ati Mana, ati Mana, ndi imbere zawe, nkeneye umfashe,
Nahitaji msaada. Nahitaji kutulia kwenye chakula.
nkeneye
Nahitaji kutulia kwenye chakula.
ngomba gukora ku byo kurya.
Yesu nisaidie.
Ati Yesu mfasha, ukuruha k'umutwe, ukuruha k'umubiri, ntuze kuronka ikibanza.
Uchovu wa akili, uchovu wa mwili usipate nafasi. Nahitaji kusikia kutoka kwako.
Ngomba kumviriza kuva iwawe.
Yesu nisaidie kusikia
Yesu mfashe kumviriza mu izina rya Yesu.
katika jina la Yesu. Nipe ufunuo juu ya neno lako.
Ati umpe hejuru y'ijambo ryawe.
Yesu nisaidie.
Yesu numfashe.
Kazi za giza, mawakala wa shetani washindwe katika jina la Yesu.
Ibikorwa bya Satani n'abakozi ba Satani mu izina rya Yesu.
Amen.
Amen.
You may be seated. Tuketi, tuketi.
Mwoshobora kwicara, mwoshobora kwicara.
Somo letu leo lina kichwa
Ivyigwa byacu bya uno munsi bifise umutwe w'ijambo
nyoka na nge.
inzoka ni
Scorpion. Mnahitaji Kirundi, mnahitaji? Hamna Warundi wa asili humo?
agasamina. Agasamina.
Haya. Nyoka na nge.
Inzoka ninge.
Bora hivyo. Nyoka na nini?
Inzoka niki?
Nyoka na nge. Ni maneno mawili tu.
Inzoka ninge.
Snake and the scorpion.
N'amajambo abiri.
Snake and the scorpion. Kwa hiyo tunataka tuchukue muda tuangalie maneno mawili tu hayo, niwaombee.
Tugomba dutore umwanya turabe ano majambo abiri.
Amen.
Amen.
Nyoka na
Inzoka ninge.
nisomee Luka sura 10
Munsomere Luka 10
mstari ule
umurongo
wa 18 na wa
wa 18 na 19.
19. Labda mpaka 20, 18 mpaka 20.
18 kugeza kuri 20.
Luka
Luka
sura ile ya 10 na sura ya 10
igice cya 10 umurongo wa 18 kugeza kuri wa 20.
mstari wa 18 mpaka 20. Haya, somea kule Elizabeth.
Dusomere hariya Elizabeth. Turasoma muri Luka
Wa 18 mpaka 20.
18 kugeza ku 20.
Tasoma katika jina la Yesu. Akawaambia, nilimuona shetani akizunguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na inge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Amen.
Rudia tena dada Elizabeth.
Subiramo.
Tasoma katika jina la Yesu. 18 hadi 20. Akawaambia, nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na inge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Amena.
Amina. Tunapoandaa chakula nyumbani,
Turiko turategura ibyo kurya mu rugo,
hasa wa Afrika,
twebwe abafrika
tunatulia.
usanga dutekanye, buri mwana usanga atekanye ariko ararya.
Kila mtoto anatulia, anakula mpaka chakula kikiisha ndo anaruhusiwa kuongea.
Ibyo kurya bimaze kurangira niho ahawe ikaze yo kuvuga.
Ni mila za Waafrika, sijui za huku.
Ni imigenzo y'Abafrika, sinzi ino.
Kwa hiyo tunapoanza kukula chakula cha kiroho
Tumaze kurya ibyo kurya bya mpwemu, Tugume hamwe,
tutulie. Simu weka pembeni
isimu ushira ku ruhande
ili tutulie mbele za Bwana
kugira ngo dutekane imbere z'Imana mu izina rya Yesu.
katika jina la Yesu. Neno la Mungu linasema
Ijambo ry'Imana riravuga
Mungu ametupa amri.
Imana iduhaye ubushobozi.
Yesu anasema namuona shetani
Yesu avuga ati ndabona shetani aguye,
akianguka, nyoka na nge
inzoka ninge
Nimewapa amri
Nabahaye ubushobozi aho ububasha yo kugira ngo mubihonyore no kubitsinda.
ya kumkanyaga na kumshinda. Hakuna kitu kitakachowadhuru
Nta kintu kizoshobora kubababaza
katika jina la Yesu.
mu izina rya Yesu.
Hakuna kitu kitakachowadhuru. Hebu zingatia neno. Hakuna kitu kitakacho.
Nta kintu kizoshobora kubababaza.
Biblia ya Kiingereza tungesema and nothing shall by any means hurt you. Amen.
Amen.
By any means hurt you. Kwa hiyo inachozungumza hawa nyoka na nge ni akina nani?
Ndiko ndavuga inzoka ninge ni ibintu nyabaki.
Nyoka katika kitabu cha Mwanzo 3
Inzoka uravye muri Tanguriro 3 yinjiriye Adamu na Eva mu buntu bw'inzoka,
alimjia Adamu na Hawa katika umbile la nyoka. Katika umbile la nyoka.
mu ishusho y'inzoka.
Kwa hiyo nyoka anamwakilisha shetani.
Kubw'ivyo inzoka yerekana Satani.
Moja kwa moja anamwakilisha shetani.
Rimwe na rimwe ni nk'uko ikwerekana Satani.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo nyoka alipokuja kwa umbile, shetani alipokuja kwa umbile la nyoka katika bustani,
Satani amaze kuza mu ishusho y'inzoka muri Edeni,
alimshawishi Adamu na Hawa
aragerageza Adamu na Eva,
wakafanya jambo ambalo Mungu aliwazuia.
bituma bakora ikintu Imana yabankiye gukora.
Amen.
Amen.
Mnasemaje?
Muvuga gute?
Tuendelee, muda wetu tunakimbia kidogo.
Umwanya wacu uri kurihuta.
Tukisema tutafsiri tunachukua muda mrefu kidogo. Mnaonaje twende straight?
Dusiguye turiko turatwara umwanya muremure.
Mtaelewa au aendelee kuwepo ili muelewe?
Abandanye au areke uriko arasigura?
Nyinyi ndio mtoe maoni huko nyuma, mniambie. Tuendelee na Kiswahili tu au tutafsiri?
Dusigure au tureke gusigura?
Ehe. Uangalie na wengine, lakini kuna mtu ajui kabisa hata neno moja la Kiswahili.
Murabe n'abandi, hari n'abandi batamenya,
Kuna wengine ambao hawaelewi Kiswahili.
hari n'abandi batumva Igiswahili.
Sawa, basi tuendelee tu.
Turabandanya.
Nilikuwa nikizungumza nini?
Nariko ndavuga ati
Lugha zote zinatumika, kwa hiyo unaweza kujibu lugha yoyote kama unaelewa.
ururimi rwose rurakora, washobora kwishura mu rurimi rwo rwose.
Nilikuwa nazungumza nini kabla sijauliza maswali?
Ntarabaza ibibazo, nariko ndavuga iki?
Na darasa la ajabu jioni ya leo kuliko la jana. Nilikuwa nazungumza nini? Scorpion and the snake. Pardon? Aha, sikiliza.
Mwumvirize.
Shetani alipoingia kwenye bustani alivaa umbile la nini?
Satani amaze kwinjira muri Edeni yambaye umubiri w'inzoka.
La nyoka. Nyoka anamwakilisha nani?
Inzoka yerekana Satani.
Kwa hiyo ukiona jengo lolote la Freemason,
Umaze kubona inyubako yose ya Freemason, namba ufise ijisho rigera gatatu, urabe neza ukungene bubatse irya shusho y'imbere,
kama una jicho la tatu, litazame vizuri namna wanavyojenga ile sura ya mbele, by any means itajengwa kwa umbile la nyoka.
uzosanga yubatswe mu mubiri w'inzoka.
Sijui kama ulishawahi kuchunguza hicho kitu.
Sinzi ko wamaze kuraba ico kintu.
Picha ya mbele lazima mchoro wake wote, ile yote sketch itakwenda kwa umbile la nyoka.
Ipica y'imbere usanga isa n'inzoka.
Tazama macho, tazama meno.
Uzoraba amaso, uzoraba amenyo.
Kuna kitu, kuna nyoka, kuna species za nyoka mbalimbali. Unaweza kujua kuna nyoka na mapembe mawili, kuna nyoka na kitu hapa kimoja katikati.
Hariho ibintu by'inzoka. Hari inzoka usanga ifise ikintu ngaha hagati.
Ile sura itachukua jengo lolote la Freemason.
Rirya iryo shusho usanga ritwara umufumo wari wose wa Freemason.
Kuna mtu anasema naye?
Hari umuntu ndiko ndavugana nawe.
Ukienda mahali ambapo kuna waganga wa jadi wa kienyeji, kuna alama ya nyoka.
Umaze kugenda ahantu hari usanga hari umushusho w'inzoka yerekana Satani.
Anamwakilisha nani? Shetani. Kwa hiyo shetani duniani utamtambua kama umeokoka na jicho la tatu
Kubw'ivyo Satani ku isi uzomumenya nyamba waramaze kwakira Yesu ufise ijisho rigira gatatu, kungena aremye.
kwa umbile. Amen. Shetani anaonekana katika sign.
Satani abonekana mu bimenyetso,
Amen. Utamuona.
uzomubona.
Huwezi kumuona kwa macho hivi kwamba huyu ni shetani,
Ntushobora kumubona ku maso Satani,
lakini utamuona katika maumbile mbalimbali.
ariko uzomubona mu ishusho zitandukanye.
Kama unajua Biblia vizuri, ni rahisi kumtambua.
Usoma Bibiliya neza biroroshe gutahura.
Kama Biblia hujui, unaweza kumuita ni mtu wa Mungu.
Utamenya washobora kumuhamagara ko ari umuntu w'Imana.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo ndio maana Mungu akasema mkae chini kama watu wa Beroya wakati wa Paulo mtume walikuwa wanakaa chini kujifunza Biblia.
Nico gituma Imana ivuga ati ngo mwicare hasi nk'abantu muri Beroya mu gihe cy'ubu cya Paulo bahora bicara hasi kwiga Bibiliya.
Chukua muda mrefu, tafuta walimu
Utore umwanya muremure urondera abarimu bakwigishe Bibiliya.
wakufundishe Biblia. Neno la Mungu likikaa kwa wingi ndani,
Ijambo ry'Imana rimaze kwicara muri wewe kenshi, uzomenya Satani, uzomutsinda.
utamjua shetani, utamshinda. Kama hujui neno, unajua Bwana asifiwe tu,
Utamenya ijambo, umenya gusa Bwana asifiwe,
we shetani atakushinda.
we Satani azokunesha.
Utakuwa Bwana asifiwe, lakini unaumwa magonjwa, vitu vinatembea, Unalala Amerika, unalima Afrika.
Uzoba ati Yesu nashimwe, ariko ukagwara, ibintu bikagendagenda. Urara muri Amerika ukarema muri Afurika, uriko urirukanwa n'inka, uzorogwa,
Utakuwa unakimbizwa na ng'ombe, utarogwa, utabaki kanisani lakini umerogwa.
uzoba mu ishengero ariko wararozwe, baratoye ubuntu bwawe bw'ikigabo,
Wamechukua nguvu za kiume, viungo vyako havifunction tena.
ibintu byawe ntibikora kandi igikorwa, baratwaye igitereko cyawe, ntushobora kuvyara,
Wamechukua uzazi wako, huwezi kupata mtoto tena. Unaolewa, unahangaika na kuhangaika,
ukarongorwa ugasanga ubayeho utavyara,
huwezi kuzaa tena. Na hujui nani aliyekushughulikia,
kandi ntumenye uriko aragukorera ibikorwa
kwa sababu huna ufahamu wa neno la Mungu.
kubera ko ntuzi ijambo ry'Imana.
Unajua tu Bwana asifiwe.
Umenya gusa ati Yesu nashimwe,
Na hii Bwana asifiwe kwenye dini ndio imejaa.
niri Yesu nashimwe mu mashengero riruzuye,
Walevi wanasema dini zote leo Bwana asifiwe, imani heshima, shalom.
amashengero yose uno munsi Imana ishimwe, shalom.
Hii sio wokovu.
Aka ntabwo ari agakiza, ntabwo ari agakiza,
Huu sio wokovu. Hivi ni takataka tu.
ni ibintu bidasanzwe.
Uokovu ni personal relationship with God.
Agakiza
Uhusiano wako na Mungu ni wa muhimu sana katika kuelewa Biblia.
ni ubuntu bwawe n'Imana mu gutahura Bibiliya.
Amen.
Amen.
Uhusiano wa mama na mtoto,
Ubuntu bwawe aho kuvugana kwawe k'umwana n'umwana
uhusiano wa mama na mtoto ni wa karibu sana,
usanga ari buri hafi,
kiasi mtoto anapokuwa na mama yake anazidi kumfahamu, anaweza kutofautisha kati ya mama mzazi
kugira ngo umuvyeyi ari kumwe n'umwana abandanya amutahura, ashobora kumutandukanya hagati ya mama muvyara n'umumama arera.
na mama mlezi. Are we together?
Turi kumwe?
Narudia, nitakuuliza maswali.
Ndasubiyemo,
Uhusiano wa mama na mtoto ni wa karibu sana,
ndakubaza ati ubuntu bw'umwana n'umuvyeyi usanga buri hafi cyane rwose, kuvuga ati umwana ariko arakurana nyina wiwe ashobora kumenya ati uyu ni mama, uyu si mama, uyu ni papa, uyu si papa, uyu ni mwene wacu, uyu si mwene wacu.
kiasi mtoto kadri anavyokuwa na mamake anaweza kujua huyu ni mama, huyu sio mama, huyu ni baba, huyu sio baba, huyu ni ndugu yangu, huyu sio ndugu yangu. Kadri anavyokuwa anaelewa zaidi.
Mu gihe ariko arakura aratahura cyane, nubwo umuhereza uwundi mu mama yoshobora kurira,
Hata ukimpa mama mwingine anaweza akalia, lakini akikua zaidi akawa kama dada hapa,
ariko amaze gukura akaba nka dada ngaha amenya byose, ati uyu si mama, uyu ni umubanyi, uyu ni umukozi wacu wo muhira.
anajua yote. Huyu sio mama yangu, huyu ni jirani, huyu ni mfanyakazi wa nyumbani. Ni kweli?
Nuko
Lakini ukichukulia mtoto mdogo yule,
ariko uravye uwo mwana mutoya yoshobora kumenya
anaweza kujua kwa ukaribu na mama yake. Amen.
ubugenzi bwa nyina wiwe na wene.
Amen. Amen, amen.
Amen.
Ehe. Sasa sisi tukiwa na uhusiano na Mungu wa karibu,
Rero twe tumaze kugira ubugenzi n'Imana bwo hafi, tuzamenya ati uyu ni shetani, ati uyu ntabwo ari umukozi w'Imana, uyu ni uw'Imana,
tutajua huyu ni shetani, huyu mtumishi si wa Mungu, huyu ni wa Mungu, hii roho haitoki kwa Mungu.
Umutima ntuva ku Mana.
Lakini kama hatuna uhusiano na Mungu, kila mhubiri
Ariko tudafise ubugenzi n'Imana, uwundi aje, umuvugabutumwa aje afise Bibiliya nk'iyi, aravuga
akija ameshika Biblia kama hii, anasema nimesimama kwenye mnara, ruka guruka.
ati nahagaze ku rutare,
Unasema huyu naye ni wa Mungu, unampokea kama mtumishi wa Mungu, lakini alihali ni mtumishi wa shetani.
ukavuga ati uyu nawe ni uw'Imana, ukamwakira nk'umukozi w'Imana, ariko ugasanga ni umukozi wa Satani.
Amen.
Amen.
Unafikiri ni mtumishi wa Mungu kwa sababu anasema Bwana asifiwe.
Wibaza ko ari umukozi w'Imana kubera avuga ati ngo Yesu nashimwe, uvuga ati ni umukozi w'Imana kubera aririmba indirimbo z'Imana.
Unafikiri ni mtumishi wa Mungu kwa sababu anaimba nyimbo za kiroho. Ni kwa sababu huna jicho la tatu.
Ni kubera ko nta gico rigira gatatu ufise.
Unaweza kuwa mchungaji, unaweza kuwa askofu, unaweza kuwa mtume, lakini huna jicho la tatu.
Woshobora kuba umucungaji, woshobora kuba askofu, woshobora kuba uri umutumwa, ariko nta jicho rigira gatatu ufise.
Unafikiri ni mtumishi wa Mungu kwa sababu ana Biblia,
Woshobora wibaza ko ari umukozi w'Imana kubera afise Bibiliya, kubera avuga ati ngo shalom, kubera avuga ati haleluya.
kwa sababu anasema shalom, kwa sababu anasema haleluya. Biblia inasema tuchunguze roho.
Bibiliya itubwira ngo ati turabe imitima,
Sio kila roho inatoka kwa Mungu.
ntabwo ari buri mutima uva ku Mana.
Yohana, nisomee Yohana.
Yohana, munsomere muri Yohana,
Yohana, waraka wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana
Yohana icete cya mbere cya Yohana
sura ya 4
igice cya 4
mstari wa kwanza.
umurongo wa mbere.
Mchungaji Naima anasoma.
Mchungaji nadusomere.
Hiyo sauti yako, hiyo mic yako haifanyi kazi.
Ndio. Waraka wa kwanza wa Yohana sura 4 mstari wa kwanza. Wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
Amen. Tosha. Anasema msiamini kila roho.
Avuga ati ngo ntimwizere buri mutima.
Kama hujui Biblia, huwezi kujua mtumishi wa Mungu na mtumishi wa shetani.
Utamenya Bibiliya ntushobora kumenya umukozi w'Imana n'umukozi wa Satani.
Wote unawachukua kama watumishi wa Mungu.
Bose mubakira nk'abakozi b'Imana.
Na ndio maana walokole wanaenda kunywa maji na mafuta.
Na nico gituma bakijijwe bagenda kunywa amazi n'amavuta.
Wanafikiri anayetoa maji na mafuta
Bibaza ati utanga amazi n'amavuta ni umukozi w'Imana.
ni mtumishi wa Mungu. Wanamwalika kwenye makanisa yao.
Bakamuha akazi mu mashengero yabo, bakamurihira
Wanamlipia gharama first class kwenye ndege.
first class ku ndege,
Anawaambia uletee maji. Mchungaji anawaongoza kondoo kumkaribisha mbwa mwitu ndani ya kanisa lake.
akamubwira ati ngo nazana amazi.
Baadaye watu wote wamehangaika na maji na mafuta, tatizo ni la mchungaji.
Hanyuma ugasanga abantu bose babayeho bahangayitse kubw'amavuta.
Ni lazima mchungaji wetu kwenye kanisa tumuombee sana, Mungu ampe jicho la tatu.
Ni lazima umukozi wacu mu ikanisa tumusengere cyane, Imana imuheze igico rigira gatatu.
Akiwa kipofu mchungaji wetu, na sisi kondoo tutakuwa vipofu.
Umucungaji nabi impumyi, natwe tuzoba impumyi.
Ninaweza kuwa nasema na mtu mahali, inaweza nikawa naweza nisiwe nasema na wewe ulioko hapa.
Vyoshobora kuba nkaba ndiko ndavugana n'umuntu, birashika simbe ndiko ndavugana nawe uri ngaha, ariko hari umuntu ahantu runaka ariko aranyumviriza.
Lakini yuko mtu mahali ananisikia. Anaweza kuwa Europe, anaweza kuwa Asia, anaweza kuwa Afrika.
Yoshobora kuba ari muri Europe, yoshobora kuba ari muri Asia, yoshobora kuba ari muri Afrika.
Yuko mtu nasema naye.
Hari umuntu ndiko ndavugana nawe.
Wachungaji kwa sababu wana jicho la tatu, wamekaribisha manabii wa uongo kwenye makanisa yao,
Abacungaje ko bafise ijisho rigira gatatu barahaye ikaze abavugabutumwa b'ibinyoma mu mashengero yabo.
wamelinajisi kanisa la Mungu. Wamehubiri. Madhabahu ni kitu muhimu sana.
Kuri
Ukimpa mtu yote over, anaharibu kanisa lako lote.
altare n'ahantu h'agaciro.
Anawaambia watu wanywe maji, atakwambia kanisa liongezeke, weka chumvi kwenye viti.
Akakubwira ati ugira ishengero rikure ngo shira umunyu ku ntebe.
Atakufundisha na yeye maarifa. Shetani anapoteza watu kwa maandiko, hapotezi vivi, naye yuko smart.
Satani atakaza abantu mu vyandiko.
Biblia inamuita ni clever, ni mtu mwenye akili, mwenye ufahamu, yuko smart.
Bibiri muvuga ati ngo ni umuntu afise ubwenge,
Atakufunulia maandiko, atakupoteza na kanisa lako.
azokubwira amajambo, azogutakaza.
Atakwambia kwa mfano, maji yametoka ubavuni pa Yesu.
Akakubwira ngo amazi yavuye mu rubavu rwa Yesu, ngo havuyemo amazi n'amavuta, ngo ntihavuyemo amaraso.
Kulitoka maji na mafuta, I mean na damu. Kwa hiyo kwa nini vilitoka vitu viwili?
Kubera ko havuyemo ibintu bibiri,
Damu ni kwa ajili ya azungumzii sana damu.
amaraso.
Kwenye damu anatoka, anabezi kwenye maji.
Ku maraso ntabwo havugira cyane, akagenda kuvugira ku mazi.
Maji haya ndio uzima.
Ngo amazi n'ubuzima, umaze kuyanwa ati ukayanwa ati uzoronka ubuzima muri wewe.
Ukiyanywa haya, ukapaka haya, itakuwa ni uhai kwako. Na kama hujui Biblia utaona sawa.
Utamenya Bibiliya uzobona ko ari ikintu gisanzwe.
Na wote kwenye kanisa wataanza kunywa maji.
N'abantu mu ikanisa bazotangura kunywa amazi, ukazana amazi kuri altari uzogura.
Ataleta maji kwenye madhabahu, mtanunua. Lakini kama una maarifa utamuuliza kulitoka damu na nini?
Ariko ufise ubwenge uzomubaza ati ngo havuyemo iki?
Unarudi Agano la Kale,
Ati havuyemo amaraso n'amazi.
unaangalia kazi ya damu Agano la Kale, kazi ya maji Agano la Kale.
Ugasubira mu vyagezwe ukaraba igikorwa cy'amazi.
Na Yesu alikuja kutimiza unabii uliokuwepo huko.
Na Yesu yaje gukwiza ubuvugabutumwa.
Amen. Kwa ukishajua kazi ya Agano la Kale ya maji, utajua kwa nini ilitoka damu kwenye mbavu ya Yesu.
Umaze kumenya ivy'isezerano rya kera uzotahura.
Ukishajua kazi ya damu Agano la Kale, utajua kwa nini alitoa damu.
Umaze kumenya ivyo byose uzotahura.
Lakini on top of that utamuuliza, sawa, ilitoka maji na damu, aliuza Yesu?
Ariko uzomubaza ati havuyemo amaraso n'amazi, ati byavuye kwa Yesu.
Nyinyi mbona mnauza? Utawashinda kwa kitu kidogo tu.
Ati woshobora kubafata ku kantu gatoya, ariko kubera tudafise ubwenge, amaze kudusomera ku mazi n'amazi twashobora
Lakini kwa sababu hatuna maarifa, akisomea kwamba damu na maji imetoka, wote mnanua maji. Tukae chini tujifunze Biblia katika jina la Yesu.
twicare hasi twigishe Bibiliya mu izina rya Yesu.
Sema amena, amena.
Muvuga ati amena.
Mwenye masikio.
Uwufise amatwi niyumve.
Sasa nyoka anaweza kujibadilisha.
Rero inzoka yoshobora kwihindura.
Nyoka ni mtu mwenye akili sana.
Inzoka ni umuntu afise ubwenge, umaze kumwirukana akinjira mu kinogo,
Unapomfukuza akaingia kwenye shimo, anaenda ndani, anageuka, anarudisha kichwa mbele.
agenda indani akihindura akagarukana umutwe.
Lakini nyoka anakaa kwenye rangi yake.
Ariko inzoka yicara mu irangi ryayo, namba ari urwatsi
Kama ni kijani, atakaa nyoka wa kijani, atafanana kabisa na kijani.
azobandanya asa n'urwatsi,
Kama ni kahawia, atakaa kwenye majani hayo.
nyambara uko
Kama ni nyoka wa mchangani wa Misri, atafanana na yale mawe.
namba ari inzoka isa n'amabuye izosa n'amabuye.
Kwa hiyo tunapata jibu, nyoka anajificha.
Turaronse inyishu, inzoka irinyegeza.
Akiingia kwako huwezi kumjua.
Amaze kwinjira muri wewe ntushobora kumutahura.
Anaingia kwa kujificha.
Yinjira mu kwinyegeza.
Kumjua inakuwa shida. Anakaa mahali ambapo huwezi kudhania.
Kumumenya usanga atari ibintu vyoroshe.
Anaweza kukaa kwenye ubao huo akafanana na ubao huo.
Yoshobora kwicara ku ruhome agasa n'urwo ruhome ntumenye,
Usione. Lakini ukipita anakugonga.
ariko umaze kurengana akagufata ukuguru akakuzanira ingaruka mbi,
Ukiweka mguu anaugonga. Anakuletea madhara. Kwa sababu una ufahamu juu ya nyoka.
kubera ko nta bwenge ufise hejuru y'inzoka.
Sikia neno la Bwana usilale.
Wumvirize ijambo ry'Imana nturyame.
Ninajua umeruka sana kwenye kwaya hapa.
Ndazi wasimvye cyane, umubiri wose warushe.
Utakuwa mwili wote umechoka. Likianza neno ni kusinzia.
Ntanguye ijambo uraruha.
Sasa amka ulisikie neno la Bwana.
Vyuka wumve ijambo ry'Imana.
Amen.
Amen.
Can I hear your big amen?
Amen.
Sikiliza, nyoka, Biblia inasema tumepewa amri
Mwumvirize inzoka. Bibiliya ivuga ati ngo twarahawe ububasha yo kuyitsinda
ya kumshinda nyoka na nge.
inzoka n'inge.
Nyoka anamwakilisha shetani, scorpion, nge anawakilisha wachawi.
Inzoka yerekana Satani, inge yerekana abarozi.
Sumu ya nyoka
Isumu y'inzoka
iko juu kuliko ya scorpion.
iri hejuru kuriko isumu y'inge.
Lakini nyoka na scorpion ni species ambazo zina sumu aina mbalimbali, nyoka wa aina mbali.
Ariko inzoka n'inge ni ibintu bifise amasumu atandukanye.
Kwa unaporudi kwenye somo la nyoka ni somo mtambuka, ni somo pana sana ambalo huwezi kulimaliza kwa siku moja.
Icigwa c'inzoka ni ikintu gihambaye, ntiwoshobora kuriheza ku munsi umwe.
Nataka unisikie vizuri.
Ngo unyumvirize neza.
Nyoka anamwakilisha shetani,
Inzoka yerekana Satani,
scorpion anamwakilisha wachawi.
inge yerekana abarozi.
Mwenye masikio?
Uwufise amatwi niyumve.
Nimesemaje? Hebu unanyosha mkono juu, unataka kusikia majibu yako. Kule hakuna kitu.
Mpejeje kuvuga gute?
Kule namuona Eliza tu. Unanyosha mkono tu, namuona Eliza mwanae, namuona dada pale. Huku hakuna mtu anayeweza kukuelewa. Darasa la ajabu sana hili.
Hino nta muntu atahura, nta muntu ariko atahura.
Na Kirundi kinasema na Kiswahili kinasema, lakini bado huelewi.
Ikirundi kiravuga, Igiswahili kiravugwa.
Labda tuzungumze Kiingereza labda. Awe mtafsiri watatu hapa.
Turondere umutafsiri agira gatatu.
Ehe, huko nimesemaje?
Hiyo navuze gute?
Oh my God. Huko Ehe. Anasema nyoka anamwakilisha shetani na shetani anamwakilisha nyoka. Aha. Nani anijibu? Ndio.
Ushobora kunyishura.
Mama pale. Put hand together for that dada. Asante sana. Nyoka anamwakilisha shetani na wachawi wanamwakilisha, I mean scorpion anamwakilisha wachawi na mamlaka zake zote.
Inzoka yerekana Satani, inge yerekana abarozi.
Kwa hiyo Mungu alipotamka nimekupa amri,
Imana imaze kuvuga ati naguhe ubushobozi,
ni kuanzia mkuu wa majeshi na wasaidizi wake wote.
ati guhera ku bakuru b'abasirikare n'abafasha biwe bose.
Mamlaka sio tu ya wachawi, sio tu ya magonjwa madogo madogo, ni kuanzia kwa kinara shetani mpaka wachawi wasaidizi wake.
Ubushobozi ntabwo ari ubushobozi bw'abarozi gusa, aho amagwa atandukanye, ni guhera kuri Satani kugera ku barozi bose.
Amen. Kwa hiyo amri alionayo mtu aliyeokoka, amri alionayo mtu aliyeokoka
Ububasha afise umuntu yarose agakiza ni ububasha buhambaye.
ni kubwa sana. Hata sasa hatujaitumia.
N'ubu ntitubukoresha, niyo mana turiko turagwara, niyo mpamvu duhangayitse, niho ibintu bigendagenda mu mubiri, niyo mpamvu tubona ibintu bihambaye, niyo mpamvu twihebura,
Ndio maana tunaumwa. Ndio maana tunateseka. Ndio maana vitu vinatembea mwilini. Ndio maana tunaona mambo magumu. Ndio maana tunakata tamaa. Ndio maana tunaishi katika imani lakini tumedhoofika kiroho.
niho tubayeho mu kwizera, ariko twarababaye mu mitima.
Ndio maana wachungaji tunarudi nyuma.
Abakozi b'Imana turiko turasubira inyuma.
Ndio maana tunahangaika na maji na mafuta.
Niyo mpamvu duhangayitse n'amazi n'amavuta, ntitumenya ubushobozi twahawe.
Hatujui mamlaka tuliyopewa. Sema amen.
Nimuvuga ati amen.
Sema amen.
Vuga ati amen.
Mungu anasema ametupa mamlaka
Imana ivuga ati ngo yaraduhaye ubushobozi ati yo kugwisha hasi bano bantu.
ya kuangusha hawa. Hebu tuangalie mamlaka.
Turaba ubushobozi.
Mamlaka anapokuwa nayo mtu,
Ubushobozi, iyo umuntu afise ubushobozi, abasirikare bo ngaha muri Amerika bafise ubushobozi.
askari wa Amerika hapa wana mamlaka. Mamlaka alionayo askari
Ubushobozi umusirikare afise
imekuwa delegated kutoka kwa rais.
ni ubushobozi bwavuye kwa perezida, aho ubwo bushobozi bwavuye kwa gavana.
Amen. Au kwa governor. Amen. Wana mamlaka ya kukamata gari yoyote, kumkamata mtu yoyote.
Bari n'ubushobozi bwo gutwara igari iyo ari yo yose, gufata umuntu uwo ari we wose.
Hawaogopi chochote, hawaogopi ukubwa wa gari wala udogo wa gari.
Ntibashobora gutinya icyo ari cyo cyose, ntibashobora gutinya uburebure bw'igari.
Are we together? Sijui kama kuna mtu ananielewa.
Hari umuntu ngari ariko arantahura.
Hawaogopi gari yoyote,
Ntibatinya igari iyo ari yo yose, Kubera bafise ubushobozi.
wana mamlaka. Ukiona hata askari anatembea, anajiamini.
Ubonye umusirikare ko aratambuka yiyemera.
Amen.
Amen.
Akiwa anakufuata askari umefanya kosa, ana ujasiri, yuko bold.
Wakoze ikosa abasirikare ariko aragukurikira usanga afise ubushobozi.
Amen.
Amen.
Anawasha taa tu.
Akatsa gatatu ngo mama.
Ukiona taa unaweka wapi?
Umaze kubona itara ugashira hehe?
Pembeni.
Pembeni.
Ya kwanza mwamwa, ya pili mwamwa.
Irya mbere, irya kabiri, umaze kuzana
Ukileta jeuri, mamlaka aliyo nayo, wakati mwingine unakufa.
ubushobozi afise, ushobora gupfa.
Amen.
Amen.
Lakini haogopi.
Ariko ntatinya.
Weka gari pembeni.
Shira igari pembeni, ntakoresha inguvu nyinshi.
Hatumii nguvu sana. Mamlaka haitumii nguvu.
Ubushobozi ntibusaba inguvu.
Mamlaka inakuwa si ya kwetu sisi, ni ya serikali.
Ubushobozi si ubw'iwacu, usanga ari ubwa serikali.
Kuna mtu nasema naye hapa leo?
Hari umuntu ndiko ndavugana nawe.
Mamlaka ni ya serikali.
Ubushobozi ni ubwa leta, ntibushobora inguvu.
Utumii nguvu. Ukifanya hivi gari inasimama.
Ukoze iki igare rirahagarara.
Ukigonga nyumba ya mtu unasema polisi.
Umaze kugonga inzu ku nzu y'umuntu ukavuga ati polisi, we tujya umuntu ari mu nzu, ati niwe akeneye gutinya.
Yule mtu aliye ndani ndio anapaswa kuogopa. Aliye kwenye gari ndio anayetetemeka.
Uri mu igare niwe atangura kujugumira.
Huwezi kumwona polisi anatetemeka.
Ntushobora kubona polisi ariko arajugumira.
Polisi anajiamini.
Polisi ariyemera.
Aliye driver ndio anatetemeka.
Dereva niwe usanga ariko arajugumira.
Ndio afande,
Nuko
ndio mkuu. Huko nyumbani tunaita mkuu.
ati nuko ati mukuru.
Polisi anakuambia toka nje, leta leseni.
Polisi akakubwira ati ngo vayo mpa license, ukasanga uriko urajugumira.
Unatetemeka. Anayekukamata hana hofu hata kidogo.
Ugufashe nta bwoba afise.
Sasa sisi tumepewa mamlaka, si ya kwetu, ni ya Yesu.
Ariko twebwe twarahawe ubushobozi, ntabwo ari ubushobozi bwacu, ni ubushobozi bwa Yesu.
Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuwe majasiri,
Kubw'ibyo twebwe ni ngombwa tubane ubushobozi, tubane ubwenge.
tuwe na ufahamu. Tunapoomba usiwe na woga.
Tume turiko turasenga, ntugire ubwoba,
Asante kwa kupiga makofi. Usiwe na woga,
ntugire ubwoba,
usitetemeke.
ntujugumire.
Mamlaka si ya kwako, ni ya uko juu.
Ubushobozi ntabwo ari ubwawe, ni ubushobozi bwo hejuru.
Yesu anasema nimewapa mamlaka.
Yesu aravuga ati narabahaye ubushobozi.
Kwa hiyo shetani akuogopi wewe, anaogopa mamlaka iliyo katikati yako.
Kubw'ibyo Satani ntagutinya, atinya ubushobozi buri hagati muri wewe.
Can I hear your amen?
Amen.
Ninauliza swali.
Ngomba kubaza ikibazo.
Driver na askari, nani anapaswa kutetemeka? Unanyosha mkono.
Uwutwaza n'umusirikare nirakeneye kugira ubwoba.
Unanyosha mkono Driver na askari, nani anapaswa kutetemeka? Huku.
Umupolisi n'uwutwaza nirakeneye kugira ubwoba.
Tujibie Naima na Junior. Dereva. Askari haogopi. Kwa hiyo tukipewa mamlaka sisi ya kukanyaga hawa jamaa, shetani na wasaidizi wake, tusitetemeke.
Twahawe ubushobozi bwo guhonyora inzoka n'inge, ntitugire ubwoba, ntidukoresha ingufu cyane.
Hatutumii nguvu sana. Unamkuta mhubiri anaomba baba, koo mpaka inauma.
Usanga undi ko arasenga ati papa, ugasanga mu izosi arababara, agasenga
Aje naye. Oh, mpaka unafika mahali wewe ambao unasikia unaumia, huyu mhubiri haumii.
hakagera igihe ukumva uriko urababara,
Anaomba mpaka ameshaloa jasho kila mahali.
ugasenga ugasanga ariko arabira intuguta,
Nguo yote imelowana jasho, kama huko kwetu Afrika joto.
impuzu yataraye kubera intuguta, impuzu yose iranuka n'intuguta, ariko arakuraho umwuka mubi gusa umwe wo gukorora,
Nguo yote imelowana, kijasho kinanuka. Anatoa pepo moja tu wa kikohozi. Anatoa pepo mmoja tu anayetembea kwenye mwili.
ariko arakuraho gusa ipepo imwe.
Sasa akikutana na pepo 20 si atakufa?
Amaze gukura n'imyuka 20 usanga apfuye.
Mamlaka si ya kwetu.
Ubushobozi ntabwo ari ubwacu.
Askari gani anashindana na gari? Simama gari, simama, simama, nimesema usimame.
Nta musirikare agwana n'igare ati ngo hagarara hagarara, wene gusa yicara.
Anakaa barabarani kulizuia. Yupo? Labda Kiswahili hamkisikii vizuri,
Ntimwumve Igiswahili neza,
au akisikii labda Kirundi kiwe kikubwa zaidi.
Ikirundi ntimuriko muracumva neza.
Mimi naongea na watu nataka wanijibu tuwe na uhusiano, lakini naongea na watu ambao hatuna uhusiano.
Ngomba muze muranyishura, muze muranyishura.
Kuna mtu ananielewa?
Hari uwuriko urantahura, hari uwuntahura.
Kuna mtu ananielewa? Askari hatumii nguvu kusimamisha gari.
Umusirikare ntakoresha inguvu ngo ahagarike igare, akora gusa uku, akatsa amatara, wewe ugashira igare ku ruhande, igare yawe, amavuta yawe, kila kintu uri nacho, ariko ugashira pembeni.
Anafanya hivi. Anawasha taa. Wewe unaweka gari pembeni. Gari la kwako, mafuta ya kwako, kila kitu unacho, lakini unaweka pembeni. Kimsingi hausimami kwa ajili ya yule askari.
Nyamukuru ntuhagarara ku bwa ujya musirikare.
Yule askari akivua yale magwanda akawa wa kawaida, unaweza kumtukana.
Ujya musirikare amaze kwambura zirya mpuzu ziwe akaba umuntu asanzwe, woshobora kumutuka.
Amen.
Amen.
Unaweza kusema hebu nenda huko.
Woshobora kumutuka ati jya hariya,
Lakini akishavaa yale mavazi ndio mamlaka.
ariko amaze kwambara zirya mpuzu ziwe nibwo bushobozi.
Amen. Kwa Kwa hiyo driver amuogopi mtu, anaogopa mamlaka.
Kubw'ivyo dereva ntabwo atinya umuntu, atinya ubushobozi.
Amen. Sasa sisi tuliokoka tukipewa mamlaka haionekani katika mwili wa nje, iko ndani.
Kubw'ivyo twe twakijijwe, twahawe ubushobozi, ntibibonekana ku mubiri wo hanze, bibonekana indani.
Wachawi wanapokutazama, askofu, mchungaji, muumini, wanaona mamlaka ulio nayo, wanarudi nyuma.
Abarozi bamaze kukuraba, askofu, mchungaji, umushiriki, barabona ubushobozi ufise, bagasubira inyuma.
Ukiwatazama hivi wanaangalia chini.
Umaze kubaraba uku, bakaraba hasi.
Mara nyingi muone mtu yote mkodole hivi macho, utaona haraka sana anawahi kuangalia chini.
Ubonye umurozi ukamuraba, usanga araba hasi.
Amen. Kama una tafuta dada wa kumuoa,
Nyamba uriko urarondera umwigeme wo gushaka, uriko uramuvugisha ukamuraba ati amakuru yawe, usanga rimwe na rimwe araba hasi, akuraba rimwe rimwe,
ukiwa unaongea naye hivi unamtazama, dada habari, utaona haraka sana anafanya nini? Anakuangalia mara moja moja. Anajua wewe ndio una mamlaka kuliko yeye.
aramenya ati niwe ufise ubushobozi kuriko wewe.
Sijui kama anaongea na watu.
Sinzi ko ndiko ndavugana n'abantu.
Wachawi unapowaangalia hata wakiwa kanisani ni wakala wa shetani.
Abarozi bamaze kuramuraba, nibwo bari mu ishengero n'abatumwa ba Satani,
Ukimtazama hivi utaona haraka sana anaangalia chini.
umuravye aca araba hasi.
Kama mamako mkwe ni mchawi,
Nyamba nyinabukwe wawe ari umurozi, umugore wawe n'umurozi, umugabo wawe n'umurozi, abana bawe n'abarozi,
mke wako ni mchawi, mume wako ni mchawi, watoto wako ni wachawi, kama walilala wanakuchezea jana, ukiamka asubuhi ukawaangalia, wanawahi sana kuangalia chini.
nyamba baraye baragukinisha ku munsi wahera, hanyuma baravye usanga baca banyaruka kuraba hasi.
Ukimwambia habari nzuri, akutazame usoni.
Umubwiye ati amakuru ni meza, ntakuraba mu maso,
Ndio dalili ya kwanza kuwajua hawa ni wachawi.
niho uca umenya ati aba n'abarozi.
Mshike jirani yako, mwambie hasa wewe.
Mubwiye ati mugenzi wawe ati mbega wewe,
Amen. Utamuona upesi sana kwa njia hiyo.
uzomumenya ukoresheje iyo nzira.
Kijana wako aliyejiunga na Freemason,
Umwana wawe yamaze kwifatanya na Freemason, umaze kumuraba
unapomtazama akutazame usoni, hataki kukaa na wewe, hana upendo na wewe tena kama zamani, anakwenda kujifungia chumbani.
ntakuraba mu maso, ntashaka kwicarana na wewe, nta rukundo afise na wewe nk'urwa kera, agenda kwinyegeza mu cyumba.
Ukiweka neno la Mungu
Ubishize mu ijambo ry'Imana ntagomba no kurikunda, avuga ati kuramwo, kubera ko Freemason n'ijambo ry'Imana ntibijana.
hawezi kulipenda, anasema toa, kwa sababu Freemason na neno la kweli haviingiliani. Ukiweka nabii wa mafuta anayeuza mafuta, wanaweza kuwa na uhusiano akafurahia na kufurahia,
Ushizeho mu kuvuga w'amavuta, yoshobora kunezererwa w'amavuta no kunezerwa, ariko ijambo nyakuri yoshobora kwiruka.
lakini neno la kweli anaweza kukimbia kabisa. Kuna mtu ananielewa?
Hari umuntu ariko arantahura, hari uriko arantahura akiruka.
Kuna mtu ananielewa? Anakimbia kabisa. Kwa hiyo utaona mamlaka
Kubw'ivyo ukabona ati ubu ubushobozi wamaze guhabwa, ni ngombwa umenye
ukishapewa lazima ujue mamlaka ulio nayo, cheo ulicho nacho.
ubushobozi ufise, ububasha ufise.
Amen. Cheo ulicho nacho ni kipi?
Igiti ufise ni igiti nyabaki.
Hakuna askari ambaye hajui cheo chake.
Nta musoda atamenya igiti afise, aramenya ubushobozi bwiwe,
Anajua mamlaka yake, upana na urefu.
ubwaguke n'uburebure.
Superintendent wa polisi anajijua.
Superintendent wa polisi arimenya.
Amen.
Amen.
Askari wenye cheo chochote anajijua.
Umusirikare w'igiti icyo ari cyo cyose arimenya, w'amatraffic arimenya,
Trafiki anajijua. Lakini muda utoshi.
ariko umwanya ntawo.
Lakini askari
Ariko umusirikare
anayesimamisha magari, anayekamata magangster,
ahagarika amagari, afata amagangsta,
anajua sheria za nchi.
aramenya amategeko,
Anajua sheria za, kwa hiyo mamlaka yake anaitoa kwenye sheria.
aramenya amategeko. Ubushobozi bwiwe abukura mu mategeko, aramenya icyatumye agufata,
Anajua vifungu kwa nini amekukamata. Ndicho kinachompa ujasiri kwamba kifungu namba fulani kinaniambia nitumie nguvu kwa mtu yote ambaye hawezi kutii sheria,
nico gituma aronka ubushobozi. Ati igifungo runaka kirankora, nkoresha ubushobozi bwanje, n'inguvu nkoresha zifise ubukuru nyabaki.
na nguvu nazotumia ni za kiwango gani, kiasi gani. Amen. Amina, amina.
Amen.
Nitarudia, kinachompa nguvu askari ni nini?
Igiha ubushobozi askari niki?
Mwanakwaya. Sheria. Very good.
Amategeko.
Sheria.
Amategeko.
Akijua sheria inampa nguvu.
Amaze kumenya amategeko aca aronka inguvu.
Amen.
Amen.
Inampa nini?
Akaronka ubushobozi.
Kama hajui sheria askari anaweza kuyumbishwa na mtu yote wa kawaida.
Atamenya amategeko yoshobora gutwarwa n'umuntu uwo ari we wese asanzwe.
Ni kweli?
Nuko
Anaendesha gari, polisi anamsimamisha,
Agatwaza igari, polisi akamuhagarika,
alafu anasema, unasemaje?
ati uvuze gute?
Mzee, naomba unipe leseni, naomba.
Ati ndakwinginze.
Anasema sina leseni. Fanya lolote utakalo. Anatetemeka.
Ati kora icyo ari cyo cyose ushaka, akajugumira.
Lakini akijua sheria, amuombi, naomba unipe leseni.
Amaze kumenya amategeko
Hapana. Leseni, anasema tu leseni.
ntamusaba, avuga ati,
Anaiangalia, anakagua gari.
akamusaba license, akamuraba, akaraba igare, ati amakosa urayazi, ticket.
Una makosa haya, unayajua? Tiketi. Kwa kifungu namba fulani tunakuhukumu, tunatakiwa ulipe fine kwa sababu umeenda mwendo kasi
Uravye itegeko runaka, tugomba urihe fine kubera ko ariko uratwaza cyane.
katika mtaa fulani, eneo fulani.
Ati mu mategeko runaka, lisiti gato igasohoka muri mashini, hanyuma ukariha.
Risiti inatoka kwenye mashine, unapewa ukalipe fine. Kosa lako wewe, umepita kwenye zebra
Amakosa yawe wewe waciye muri sign, ahantu ho kurengana udahagaze.
mahali pa kivuko bila kusimama. Kosa lako wewe,
Ati ikosa ryawe
umevuka taa zinawaka, tiketi unapewa.
wasimvye amatara ariko yaraka, iti kugahabwa.
Ni kweli?
Nuko aramenya.
Anajua vifungo. Sasa walokole wa leo hawajui Biblia.
Abakizwa ba kino gihe ntibamenya Bibiliya, icyo bamenya ni Bwana asifiwe, ni Yesu ashimwe.
Wanachojua ni Bwana asifiwe tu. Kila unayemuona Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Uwo ubonye wese Yesu ashimwe, Yesu ashimwe.
Mpaka unashindwa kuelewa nani aliyeokoka nani asiyeokoka. Mpaka kwenye dini Bwana asifiwe.
Ntumenye uwahawe agakizwa n'utakahawe.
Ni kweli?
Nuko
Kwa hatuoni walokole halisi na walokole fake. Yaani kuwajua wanababaisha tu.
ntitubona abakizwa abanyabo.
Hata ukienda kumshuhudia Bwana asifiwe, anasema nimeshaokoka.
Ugiye kumubwira ati Yesu ashimwe, ati nararose agakiza, oyaye.
Hapana. Ndio maana lazima tutofautishwe kwa kutazamwa, wajue huyu ni mlokole.
Nico gituma dutandukanye. Abakuraba bamenya ati uyu ni umukizwa, ukungene wambara ati uri umukizwa,
Wakikutazama ulivyovaa, wajue huyu ni mlokole. Wakikutazama tabia zako kwenye majirani, wajue huyu ni mlokole.
ingeso zawe bamenye ko
Wakikutazama kwa mumeo, wajue huyu ni mwanamke wa kilokole.
bakuravye ku mugabo wawe bavuga ati ni umukizwa.
Lakini wanawake leo wanaishi kama magangster ndani ya ndoa.
Abagore ba kino gihe babayeho nk'abajambazi mu buzima bwabo, ntibabwirwa.
Hawasikii, hawaambiwi. Sasa unamleta mwanamke ndani, hasikii.
Ukazana umugore mu nzu ntiyumva,
Utakaa naye?
woshobora kubana nawe.
Vijana wanashindwa kuoa kwa sababu wanawake tamleta huyu atakuwa anisikilizi. Na mwanaume kapewa mamlaka ya kumfanya mwanamke amsikilize.
Abasore bariko baranka kurongora kubera ko baratinya.
Mwanaume ndio anatafuta msaidizi, anatafuta secretary.
Umugabo yarahawe ubushobozi bwo gukora umugore wamwumvirize, akarondera umunyamabanga.
Mwanaume ni bosi, anatafuta secretary. Sasa
Umuhungu n'umubosi akarondera umunyamabanga.
secretary gani ambaye hasikii?
Umunyamabanga nyabaka atumviriza.
Ukishika hela hapa dola 2000, 4000, mmeo anashika 1000, unamdharau.
Umaze kuronka amafaranga amadolari 2000, 4000, umugabo agafata 1000 ukamugaya,
Ukiwa na gari yako unamdharau.
ufise igari yawe ukamugaya.
Mwanaume akitaka kukutana na wewe mpaka akuombe apige magoti.
Umugabo akeneye guhura na wewe mpaka gusaba
Mama fulani njoo kidogo.
ati mama, ati ngo ngaha gatoya, ukaza ku gitanda ati uvuze gute,
Unakuja kwenye kitanda, unasemaje? Unasemaje?
ati uvuze gute.
Mwanaume anaanza kuhangaika, unajua, sema na kazi nyingi za kufanya.
Umugabo agatangura ukavuga ati ngo vuga mfise ibikorwa byinshi byo gukora.
Mwanaume anahangaika, anahangaika. Ni haki yake, ni haki yake, lakini anapata shida, anapata shida.
Umupapa ugasanga abayeho nabi n'ubushobozi bwiwe, ariko ugasanga abayeho nabi mpaka akubembereze.
Akubembeleze we. Ukija na sheria za huku ndio kabisa
N'amategeko yo ngaha niho ntuvuge.
mwanamke ndio kiongozi wa nyumba.
Umugore niwe, umugabo akababara, akagenda ariko akababara, nka twebwe abafrika turababara.
Mwanaume anaumia. Anaenda tu kisheria kini anaumia. Hasa sisi wa Afrika tunaumia sana. Kwa hiyo anapotaka kuja kutafuta mchumba, mwanamke wa kuoa anakata tamaa.
Amaze kugenda kurondera umucumba, umugore wo kurongora, ugasanga yihebuye,
Huyu nitampeleka atakuja kuwa gangster ndani ya nyumba.
ati uyu ninamutwara azaza kuba umujambazi mu nzu.
Naongea na watu hapa leo.
Ndiko ndavugana n'abantu,
Kwa hiyo anaona bora akae tu hivyo.
akabona ati ngo ni ngombwa yicara uko nyene,
Wewe unasema mbona unioe, lakini ana wasiwasi huyu atakuwa gangster.
ukavuga ati ngo dushakane, lakini ugasanga ariko aratinyatinya, ati uzoza kumpa ibibazo,
Utakuja kumsumbua. Apate haki yake kwa shida.
ntakeneye ibyo akeneye, ni mpaka kubembereze.
Akubembeleze sana. Sasa anaona kwa nini nilete matatizo?
Akaba ati kubera iki nzane ingorane,
Matatizo nilionayo niongeze matatizo ya mtu mwingine.
ingorane mfise nongere ko ingorane z'undi muntu.
Kwa hiyo unakuta wasichana wanakaa bila kuolewa. Sababu ni ndogo tu.
Abakobwa bahe batarongowe kubera n'akantu gusa gatoya.
Mshike jirani yako mwambie, asa wewe mwanamke.
Bwira mugenzi wawe ati mbega wewe mugore,
Amen. Asa wewe mwanamke.
ati wewe.
Naongea na watu hapa leo.
Ndiko ndavugana n'abantu.
Kwa hiyo mtu aliyeokoka
Kubw'ibyo umuntu yakijijwe,
unapaswa uonekane. Biblia inasema mtii mume wako.
Bibiliya ivuga ati wubahe umugabo wawe.
Hebu angalia hapa kitabu cha, nisomee tena hapa.
Munsomere kandi
Petro wa kwanza sura ya 3
Petero wa mbere igice cya 3,
mstari wa 3
igice cya 3 kugeza
mpaka wa 6.
igice cya 6, umurongo wa 6.
Aha, nisomee dada fulani hapa. Nani anajua Kiswahili mwingine hapa au Kirundi haraka haraka?
Ufise Kirundi cyihuta, ufise Igiswahili, Icyongereza cyihuta.
Kiingereza haraka haraka. Nani amejua ameshika Biblia? Haya. Soma hapo.
Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho wa upole na utulivu, iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani, waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao, kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu akamwita Bwana.
Basi atukishe.
Amen.
Tunamuona
Turabona Sara
Sara alimtii mume wake.
yarubashe umugabo wiwe.
Amen.
Amen.
Akamuita Bwana.
Amuhamagara ati Bwana.
Sasa leo Amerika wamebadilisha sheria zote hizi.
Ngaha muri Amerika ibyo byose barabihinduye.
Kwa hiyo unapotaka kuoa huko Amerika inabidi upige mahesabu kweli kweli.
Ushaka kurongora ngaha muri Amerika ni mpaka ubanze ukore ibiharuro, ubanze umwitegereze uwo mukobwa, utore kwanza akanya ubanze umurabe, nturabe ubwiza bwo hanze,
Umchunguze dada, uchukue muda umpeleleze, usiangalie uzuri wa nje, cheupe, cheusi dawa, black beauty.
ugutukura, kwirabura,
Amen. Mchunguze.
umurabe.
Tabia ndio zitaleta shida, sio uzuri wa mtu.
Ingeso nizo ziza kuzana ingorane, ntabwo ari ubwiza bw'umuntu.
Usiangalie body structure. Mchunguze huyu dada, huyu nataka kumuoa, hata kwa gangster.
Umwitegereze ati unagomba kumurongora ntazaho umujambazi,
Zile tabia za kwao kule ndio unazozijua za shuleni. Nenda shuleni alikosoma.
ati zirya ngeso za hariya ku ishuri menya, ati ukarama ubuzima abayeho, nyamba muhira yuko yubaha kwanza abavyeyi, namba umuntu atubaha se we na nyina wiwe azokubaha?
Angalia maisha anayoishi. Angalia nyumbani kwako anawatii wazazi wake kwanza. Kama mtu amheshimu babake na mamake, atakuheshimu wewe? Nauliza, atakuheshimu wewe?
Azokubaha?
Hawezi kuheshimu wewe.
Ntiyoshobora kukubaha.
Kule anamtukana mamake mzazi, atakuacha wewe?
Agatuka nyina wiwe amuvyara, azoguheba wewe, azogusuka ko amazi ashushe.
Atakumwagia maji ya moto. Amen. Kwa hiyo wanawake, ukitaka kuoa unatakiwa uende kuwa msaidizi kwa mume wako.
Ushaka kurongora ni ngombwa ugende kuba umufasha ku mugabo wawe.
Pamoja na sheria zinazobana wanaume hapa Amerika, lakini mpe mwanaume room ya kuzungumza.
N'amategeko yari ngaha muri Amerika, ariko muhe umuhungu umwanya wo kuvugana nawe, werekane ko uri umufasha wiwe.
Onyesha kama wewe ni msaidizi wake. Mpe nafasi kwenye mabishano apumue.
Umuhe
Mwanaume anatoka kazini ana stress nyumbani, stress watoto, stress.
umugabo ugasanga abaye muhira amastress menshi,
Mwisho anaona akae peke yake. Na ndio maana utaona America divorce ni nyingi kila mahali.
hanyuma akifuza kwibana. Muzobona muri Amerika amajwi ni menshi,
Ma single mother, single father kibao.
abasingle mother ngaha baruzuye.
Amina. Hata si ajabu huko hapo, huko single mother. Amen. Bwana atupe kubadilika katika jina la Yesu.
Imana iduhe guhinduka mu izina rya Yesu.
Tusogee mbele.
Twegere imbere.
Ukijua sheria,
Wamaze kumenya ingeso, wamaze kumenya Bibiliya,
ukijua Biblia, utajua neno la Mungu linasema
uzomenya ati ijambo ry'Imana rivuga mu izina rya Yesu
kwa jina la Yesu pepo anapaswa kutoka.
imyuka mibi ni ngombwa ivemo.
Kwa jina la Yesu matatizo ulionayo yanapaswa kutoka.
Mu izina rya Yesu ingorane ufise ni ngombwa ziveho.
Kama jina lako limeandikwa mbinguni, umesajiliwa kwenye kitabu cha mbinguni, ni mlokole halisi,
Namba izina ryawe ryaranditswe mu ijuru, waramaze kwandikwa mu ijuru, warose agakiza, warahawe ubushobozi.
umepewa mamlaka. Unapoombea wagonjwa usiwe na shaka,
Umaze gusengera abagwayi, ntugire amakenga, ntutinye kubera ko umuntu
usiogope kwa sababu mtu amelala kwenye godoro.
yaryamye ku igodoro,
Usiogope kwa sababu mtu amevimba mwili mzima.
ntutinye kubera ko umuntu yabyimbye umubiri wose,
Usiogope kwa sababu mtu ni kilema.
ntutinye kubera ko umuntu Ni kimuga.
Mamlaka unayoitumia si ya kwako,
Ubushobozi ukoresha ntabwo ari ubushobozi bwawe, ni ubushobozi bwa Yesu.
ni ya Yesu. Kwa unapoomba usiwe na shaka, lile uliloliomba linatimia.
Mu gihe uriko urasenga ntugire amakenga. Icyo uriko urasaba ni ngombwa gishike.
Unapoombewa hapa na Bishop, sina mashaka
Umaze gusengerwa mwana Bishop, nta makenga mfise,
hata kidogo, hakuna shaka hata kidogo.
nta makenga na gato mfise.
Naye kuombea na wewe upaswi kuwa na shaka.
Niko ndagusengera nawe nta makenga ukeneye kubana nayo.
Sasa tunakuwa tofauti moja.
Rero ugasanga turatandukanye.
Mimi sina shaka,
Jewe nta makenga mfise,
lakini client wa mgonjwa niliye naye ana mashaka.
ariko niko ndasengera ugasanga afise amakenga.
Ndio tunapishana hapo.
Niho usanga dutandukaniye.
Mimi nakuombea sina shaka,
Je ndagusengera nta makenga mfise, ariko uriko urasengerwa urafise amakenga.
wewe unaoombewa una mashaka. Na mashaka ni kinyume cha imani.
N'amakenga ni ibintu bitajanye no kwizera.
Amen. Lakini nikikuombea
Ariko maze gusengera
wewe baada ya maombi, hata kama bado kuna vitu vinatembea,
inyuma y'amasengesho, nibwo hoba hariko ibintu biriko biragendagenda, wibuke ko ari ubushobozi.
kumbuka hii ni mamlaka. Ukimwambia askari peleka gari polisi, unaja kumfuatilia, nenda kwenye shughuli zako, ataipeleka tu.
Ubwiye asikari twara gari kwa polisi, umubwiye ati natwara igare arayitwara.
Kule kwetu Afrika, ukipewa wito wa kuitwa mahakamani,
Hari iwacu muri Afurika wahawe ugwete rwo guhamagarwa mu bucamanza, ntibagukurikirana, wewe nyine waza kwizana.
hawakufuatilii, utakuja mwenyewe mahakamani. Ni kweli?
Nuko
Hawaanzi kufuatilia, umekuja saa ngapi? Wanaondoka.
ntibagukurikirana, wewe uzogenda, arejo ari hirya y'ejo uzogenda.
Wewe utaenda tu, iwe kesho kesho kutwa utaenda mahakamani. Kwa nikikuombea hapa, unanitazama kwa YouTube, unanisikia kwa radio, nikikuombea hapa lazima ujue mamlaka ile inafanya kazi.
Maze kugusengera ngaha, uri kurandaba kuri YouTube, uri kuranyumviriza kuri radio, ndiko ndagusengera, ni ngombwa umenye ubwo bushobozi buri n'igikorwa.
Nikisema ulemavu toka,
Maze kuvuga ati ubumuga nibuveho, Satani aramenya ubushobozi.
shetani anajua mamlaka hiyo. Hata akihangaika, mwisho wa siku lazima aondoke, kwa sababu umeshamwamuru.
Nibwo yakora ibintu nyabaki, ni ngombwa aveho, kubera ko wamaze kumubwira.
Kwa hiyo hata ukienda nyumbani unasema huu ugonjwa si wa kwangu, mimi nimekwisha pona, mimi nimekwisha kuwa mzima.
Nibwo wagera muhira akavuga ati ano magwara sayanje, ati namaze gukira, ati namaze kuba mweranda.
Shetani hana nafasi.
Satani nta bubasha afise.
Ibilisi aliyoko ndani,
Satani ari ndani,
majini yaliyoko ndani
imyuka mibi iri ndani, yararaba ubushobozi bwawe.
yanatazama ujasiri wako. Yameshapewa amri, lakini yanasubiri wewe ukubali kupokea.
Yaramaze guhabwa, ariko yarindiye wewe wakire.
Lakini sasa wewe bado una mashaka.
Ariko wewe uracyafise amakenga.
Mchungaji, umeniombea lakini kamebaki kadogo.
Ati mchungaji wansengeye, ariko hasigaye gatoya.
Kwa nini ukainue kadogo usiinue kubwa lililofanyiwa?
Kubera iki uvyure gatoya ntuvyure birebire?
Ukimpa mtu nafasi
Umaze kumuha umuntu akanya ntashobora gutambuka, ariko agatangura gutambuka buke buke.
hawezi kutembea, lakini anaanza kutembea hivi, anasema mchungaji, nashukuru natembea, lakini nitaka nikimbie. Unakimbiaje siku moja?
Ati mchungaji ndashimye, ariko nagomba kwiruka.
Umekaa kwenye godoro muda mrefu, mishipa yote haina kazi, imeganda, damu haitembei, inahitaji muda wa kupractice.
Waryamye kw'igodoro umwanya muremure, imitsi yose nta kazi ifise, amaraso ntagendagenda,
Lakini ibilisi amekwisha toka.
bisaba ukore practice, ariko virisi yamaze kuvaho.
Unatakiwa usimame useme mimi ni mzima.
Ni ngombwa uhaguruka avuga ati ndi muzima.
Hata ukiniona niko hivi ni swala la muda tu, nitachanganya tu, nitakwenda.
Ati nibwo mubona ngenda ndaza kugenda.
Mimi sio mgonjwa tena, mimi nimepokea uzima.
Bishop ati nakiriye agakiza,
Watoto wangu wameshaokolewa, sio magangsta tena, hawatavuta madawa kulevya tena, hawatafungwa jela za Amerika.
abana banje bamaze gukizwa, ntabwo ari abajambazi kandi ntibazonywa urumogi kandi ntibazofungwa mu busho bwa Amerika.
Sikuzaa watoto waishie jela. Hawa ni wanangu, come on.
Sinavyaye abana ngo baherere mu gasho.
Amen.
Amen,
Amen.
amen.
Unaamini maneno hayo, unaondoka na unaamini hayo.
Ukizera ayo majambo, ukagenda wizeye ivyo, nibwo umubona akora itabi ntutinye,
Hata ukiona anavuta sigara usiogope. Ukiona anavuta bangi usiogope. Ukiona amekupita bila kusalimia usiogope.
akurenganya atakuramukije ntutinye.
Endelea kuamini.
Bandanya wizera, bandanya wizera, bandanya wizera, bandanya wizera, bandanya wizera.
Endelea kuamini. Endelea kuamini. Endelea kuamini. Endelea kuamini. Lile jambo unaloliamini linakuwa la kwako.
Ikiya cyo wizera usanga ari icyawe.
Amen. Kwa baada ya maombi hapa hakuna atakayerudi nyumbani kwake mgonjwa, kwa sababu ni mamlaka.
Inyuma y'amasengesho ngaha ntawe uza gusubira muhira agwaye, kubera ko n'ubushobozi.
Njiani huko unakoenda utapona huko.
Inzira turiko turagenda uzokira.
Angalia Biblia.
Raba muri Bibiliya,
Angalia kitabu cha Luka.
raba muri Luka.
Somee tena dada uliyesoma mwanzoni hapa.
Dada yasomyeho ubwa mbere
Sura ya 17 Luka,
igice c'icumi n'indwi Luka,
mstari wa 11 mpaka
umurongo wa 11 kugeza
wa 16.
wa 19.
Amina. Tutasoma katika kitabu cha Luka 17 mstari wa 11 hadi wa 19. Neno 16.
16, 16.
Neno linasema, ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katikati ya kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma wakisimama mbali. Wakapaza sauti wakisema, E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu.
Amen. Tosha.
Amen.
Tazama, ameombea watu wametoka kwa Yesu wakiwa na magonjwa yao.
Urabe yasengeye abantu bavuye kwa Yesu bafise ingwara zabo.
Amen.
Amen.
Walipotoka kwa Yesu wakaona bado wana ukoma.
Bamaze kuva kwa Yesu babona ati baracyagwaye imibembe,
Amen. Wanaona bado
bakabona ati baracyafise imibembe, bagiye urugendo rurerure
wametembea mwendo mrefu tu, kwani hatuponi? Mbona wengine wamepona pale pale?
kubera ko abandi bakiriyeho, kubera ko je ntarakira, ariko reka ngende, reka ngende.
Mbona mimi sijapona? Lakini ngoja niende. Ngoja niende. Walipokuwa wanakaribia kwa makuhani,
Bamaze gushika hiyo ku baherezi,
ghafla wamepona.
aho nyene barakize, barakize.
Amepona. Ana ukoma, ana ukimwi, ana maradhi, ana mateso.
Nta mibembe, nta ukimwi, nta ngwara, nta guhangayika, baratambatamba, baranezerwa.
Wakarukaruka, wakafurahi. Lakini walipona instantly?
Ariko bakiriyeho
Jibu ni la. Gradual, taratibu.
buke buke,
Wakiwa wanaenda bado wakoma.
bariko baragenda
Lakini walipoliamini neno wakaendelea kwenda walikoelekezwa,
baracafise imibembe, ariko bamaze kwizera ijambo barabandanya
eventually wakawa wazima.
gato baba barakize.
Amen. Kwa hiyo tunapokuombea hapa usiwe na shaka.
Tumaze gusengera ngaha, ntugira amakenga,
Hujazaa miaka mingi,
nturabyara haciye igihe kirekire, Ntusama.
tumbo lako halishiki mimba. Nikitoa amri hapa,
Maze gutanga ubushobozi ngaha,
nenda kakutane na mmeo,
genda uhure n'umugabo wawe, inda uzoivyara.
mimba utaishika. Mlimsikia huyu mama aliyeshuhudia hapa jana, alikuwa na kansa.
Hari umuvyeyi yatanze ubuhamya ejo, yari afise kansa,
Tuliomba mwaka ule tu. Kansa ile madaktari wanaipima, wanamwambia na kansa.
yari afise kanseri, abadogiteri bamubwiye.
Alipotoka hapa aliendelea kuwa na kansa.
Amaze kuva ngaha arabandanya afise kanseri, ariko gato
Eventually baada ya muda ile kansa ikatoweka. Daktari anapima mara tatu, no more cancer.
inyuma y'umwanya kanseri iravayo.
Muone Elizabeth anatoa ushuhuda hapa.
Murabe Elizabeth yatanze ubuhamya, umwana we yariko aranuka inyuma y'amasengesho, inyuma y'amasengesho, ariko byose byaravuyeho.
Mtoto wake alikuja ananuka, baada ya maombi kwisha miaka kadhaa yuko free. Nilikuwa Dayton pale, alikuja mchungaji, mtumishi wa Mungu, lakini wamemroga.
Ndi hajya hari umukozi w'Imana yaje, baramuroze aranuka,
Ananuka. Watu wote wananuka, wanamkimbia. Wamemleta kwenye gari peke yake, mke wake ndio anamvumilia tu.
abantu bose baramwiruka, Umugore we niwe amwihanganira ati ngo aranuka.
Anasema anatoa harufu. Baada ya maombi kwenye ibada ya Ohio pale,
Inyuma y'amasengesho mu ibada ngo Ohio nta kunuka kandi afise.
hana harufu ya aina yeyote. Anasema namshukuru Mungu, harufu ya hamna.
Aravuga ati ndashimira Imana nta kunuka kandi mfise,
Ninarudi kumtumikia Mungu, nilikuwa naogopa waumini, sasa na narudi tena kwa ujasiri.
nsubiye gukorera Imana kubera ko nakize.
Ni mamlaka ukishaitoa inafanya kazi.
Ni ubushobozi umaze kubuvanaho burakora igikorwa.
Ukipewa barua na mahakama utakuja mwenyewe tu.
Uhawe urupapuro na leta ni mpaka uraza kugenda.
Ukiambiwa unahitajika polisi utaenda.
Ubwiwe ati urakenewe kuri polisi, ni ngombwa ugende.
Ukipewa barua na Ima na Junior, governor anakuhitaji, utafanya nini?
Uhawe kete ati gavana aragukeneye, ni ngombwa ugende.
Utaenda tu. Amen.
Amen.
Utaenda.
Ni ngombwa.
Gari yako inahitajika kituoni, utaipeleka.
Ati gari yawe irakenewe ku gituo, ni mpaka uyitereke.
Polisi hangaiki na wewe, ameshatoa amri, utakuja.
Polisi nta yamaze gutanga ubushobozi ati uragenda, uragenda.
Amen. Wakisema watoto tunawachukua,
Bavuze ati ngo abana turabatwaye, barabatwara.
watawachukua tu watoto wako. Amen.
Amen.
Kwa hiyo ndugu zangu, mamlaka ni kitu kingine. Unatakiwa uamini mamlaka uliopewa hapa.
Kubw'ivyo ubushobozi ni ikindi kintu, ni ngombwa wizere.
Unapoombewa mambo yanabadilika.
Umaze gusengerwa ibintu birahinduka.
Mume wako atakurudia hata kama amekupa divorce.
Umugabo wazogusubirako, uzorongogwa namba utaronka mu cyumba.
Utaolewa hata kama hujapata mchumba. Kwa Mungu hakuna ugumu.
Ku Mana nta bigumye bihari kubera ko byose birashoboka.
Yote yanawezekana.
Palipo Yesu yote yanawezekana.
Yanawezekana alipo Yesu, yanawezekana.
Palipo Yesu yanawezekana. Imba.
Alipo Yesu yote yanawezekana. Alipo Yesu yanawezekana.
Palipo Yesu yote yanawezekana.
Yanawezekana.
Yote
Yanawezekana.
na palipo Yesu
Alipo Yesu yanawezekana.
yote,
Yanawezekana.
yote
Yanawezekana.
palipo Yesu yanawezekana. Komera mashi kumwami.
Pigia Bwana makofi.
Kwa hiyo nikikuombea hapa usiwe na shaka.
Maze kugusengera ngaha ntugire amakenga.
Amen.
Amen.
Nenda tu, utarudi ukiwa mzima.
We nugende uzogaruka wamaze gukira.
Nguvu za kiume zitarudi kwako,
Inguvu z'ikigabo zizogaruka.
hata kama zimekufa kabisa, usiogope.
Nibwo ziba zarapfuye ntutinye.
Nataka nikuhakikishie, nimeombea watu hawana nguvu za kiume wengi, vifaa vyao vya kijiji chao kimekufa, lakini Mungu amerudisha uhai tena.
Ngomba ndakubwira nasengeye benshi badafise inguvu z'ikigabo, ibikoresho byabo byarapfuye ariko Imana yarabigarukanye.
Amen. Hakuna jambo gumu kwa Yesu.
Nta kidashoboka kwa Yesu.
Amen, amen.
Amen.
Kwa hiyo sasa hivi
Ubu nyene
naenda kukuombea.
ngiye kugusengera.
Amen.
Amen.
Lakini nataka uwe na mamlaka na wewe.
Ariko ngomba nawe ugire ubushobozi.
Mtoto wako anaumwa, kuna majini ndani ya nyumba yako, kuna ndege zimeingia, umeona nyoka ameingia.
Ati umwana wanje aragwaye, hari amajini mu nzu yanje, hari inyoni zinjiye mu nzu, Wabonye inzoka yinjiye.
Babangu mmoja hapa naongea naye hapa, anasema mchungaji, kwangu ameingia ndege,
Papa ndiko ndavuga ati wanje hinjiyemo inyoni, hinjira inzoka.
nikaingia nyoka, nikaenda kumtazama nyoka, sikumuona tena.
Ngiye kuraba inzoka sinosubira kandi kumubona.
Ndege nikaenda kumtoa, akataka kunipiga kwenye jicho. Naona panya kwenye nyumba yangu.
Inyoni ngiye kuyikura igomba kunkubita, nkabona imbeba mu nzu yanje.
Matatizo yalianzia hapo, mpaka leo sijawahi kupona.
Ingorane zahereye ngaho kugera ubu sindabona.
Sasa unamtoaje nyoka wa kichawi?
Woshobora gukuraho gute inzoka y'abarozi?
Ni mamlaka.
N'ubushobozi.
Unaotoaje mtu amekuloga? Unatoaje magonjwa kwenye mwili?
Umuntu yakuroze woshobora gukura gute amagwayi?
Ni mamlaka. Unatoaje matatizo ya macho uone ubao darasani? Ni mamlaka.
Woshobora gukuraho gute ibyo byose?
Unatoaje matatizo ya mwanao amekuwa gangster? Ni mamlaka.
Woshobora gukuraho gute ingorane z'abana bawe?
Unaondoaje upofu na uziwi kwa mtu? Ni mamlaka. Amen.
Amen.
Kwa hiyo lazima ujue uwe na mamlaka kwanza kwa Mungu.
Ni ngombwa umenye ko ufise ubushobozi ku Mana, ugasenga gusa.
Unaomba tu. Alipoingia nyoka, kama umepaona ni nyoka wa kichawi, usihangaike kumtafuta.
Amaze kwinjira inzoka, wamaze kumubona, ni inzoka y'abarozi.
Sema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, natoa amri,
We gusa ntuvuga ati mu izina rya Yesu Kristo ndatanze ubushobozi.
toka ndani ya nyumba hii. Ni nyumba ya kilokole.
Ati va muri ino nzu, ni inzu y'abakizwa.
Hii nyumba sio pango la wanyang'anyi.
Iyi ntabwo ari inzu iyo winyegeje.
Ulikojificha, natoa amri, toka kwa jina la Yesu.
Ndatanze itegeko ati ntuveyo.
Na laani kazi zako.
Ati mu izina rya Yesu ndavumye ibikorwa byawe.
Unaweza kuamua chochote, hata ukisema ufe utaona amekauka hapo, utaokota mzoga.
Nibwo bavuga ati ngo ntupfe, wowe ushobora kubona apfuye.
Ukimaliza kuomba, nenda kwenye shughuli zako.
Umaze gusenga ukaca wigira mu bikorwa byawe.
Yule nyoka kama wa kichawi atarudi kwa aliyemtuma.
Irya nzoka nyamara inzoka y'abarozi izasubira ku bayitumye.
Amen. Ukisha kuwa na mamlaka, unaposimama kuomba ndani ya nyumba yako usiku, omba kwa ujasiri.
Umaze guhaguruka gusenga mu nzu yawe, usenge n'ubushobozi.
Uchawi ulioletwa ndani ya familia yangu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kwa mamlaka niliyopewa, ninaamuru kazi za giza, naamuru uchawi uliopandwa hapa, ninaung'oa kwa jina la Yesu.
Ati umurozi wazanywe mu nzu yanje mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti, ku bushobozi nahawe, ati ndagutegetse, uburozi bwose, ati ndaburanduye, ndabutaye muri bahari ya Shamu, ndabutaye kure, ndabutaye mu izina rya Yesu.
Ninautupa bahari ya Shamu, nautupa bahari ya Caspian, nautupa bahari ya Mediterranean kwa jina la Yesu. Kazi za giza zihame ndani ya nyumba yangu, zihame ndani ya watoto wangu, zihame ndani ya familia yangu.
Ibikorwa by'abarozi byimuke, byimuke mu bana banje, byimuke mu muryango wanje.
Shetani, una mamlaka, una uwezo juu yangu, huna mamlaka juu yangu.
Satani nta bushobozi, nta bushobozi, nta bushobozi.
Huwezi kumchukua mume wangu kwa jina la Yesu.
Ntushobora kumutwara umugabo wanje, ubu ni uwanje.
Huyu ni wa kwangu, hakuna mtu akuninyang'anya kwa jina la Yesu.
Ntawe ushobora kumuntwara, ntushobora kumuntwara, ntushobora kumuntwara.
Huwezi kuchukua kazi yangu, huwezi kuchukua watoto wangu. Ninawafunika kwa damu ya Yesu, ninawafunika kwa damu ya Yesu.
Nti ndabasaba mu maraso ya Yesu, ndabasaba mu maraso ya Yesu.
Shetani, hama.
Ati Satani iruka.
Hiyo ndio mamlaka.
Ubwo nibwo bushobozi.
Ukiomba shetani uchawi, kuna kitu anaita backfire.
Umaze gusenga hari ikintu bita
Unarudisha yale mapigo. Kitenesi kinagonga kwenye ukuta, kinamrudia aliye Yes.
hari ikintu ibitero bigakubita ku rubambazi bigasubira ku babitumye.
Kwa hiyo ukiweka backfire, ile mabaya yaliyokusudiwa kwako yanamrudia aliyeyatuma.
Umaze gushyiraho umuriro, ibyatewe kuri wewe bisubira ku babitumye.
Sema amen. Sema amen.
Ati nimuvugame.
Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ukishapata mamlaka ni kutamka, ni kuitumia.
Umaze kuronka ubushobozi ni kubukoresha.
Usiogope gari kwamba ni refu.
Ntutinye ati gari ni rirerire, koresha ubushobozi.
Tumia mamlaka. Ndege wanalia. Kazini una kizunguzungu.
Ku kazi urafise ikizunguzungu, uri kuratwaza igare ukayumbayumba, kuguza igare ikagongwa ikagongwa, nta gutera mbere kuhari.
Ukiendesha gari unayumba yumba. Gari zako zinagongwa kila ukinua gari imegongwa, imegongwa. Maendeleo hamna. Kaa kwenye usukani wa gari yako mpya.
Wicare ku gisukani cy'igari yawe, vuga ati mu izina rya Yesu,
Sema kwa jina la Yesu. Safari hakuna kizunguzungu hapa.
ati kwa runo rugendo nta gizunguzungu, nta gari igiye kugongwa.
Hakuna gari kugongwa hapa. Hii ni gari ya mtoto wa Mungu.
Iyi ni gari y'umukozi w'Imana.
Shetani huwezi.
Satani ntushobora,
Na ninaendesha kwa jina la Yesu.
kandi ntwaza mu izina rya Yesu.
Tia gia, nenda safari yako.
Shiramo igari, genda mu rugendo rwawe.
Sema amina amina. Reka nkusengere.
Acha nikuombee.
Sawa. Simama kwa miguu yako.
Haguruka ku maguru yawe,
Weka mikono yako juu.
shira amaboko yawe, himba ururirimbo.
Palipo Yesu yote,
Yanawezekana palipo Yesu, yanawezekana.
palipo Yesu yote.
Yanawezekana palipo Yesu, yanawezekana.
Hebu piga kinanda James.
Oh, palipo Yesu, Yesu, oh, yote yanawezekana palipo Yesu, yanawezekana. Yote yanawezekana, yote yanawezekana palipo Yesu, yanawezekana. Yote, yote yanawezekana palipo Yesu,
Ku kanya tubandanyije turirimba.
Wakati tunaendelea kuimba, yote endelea kuja, yote
Bandanya muza.
yanawezekana, yanawezekana,
Palipo Yesu.
yote
Yote, yote yanawezekana palipo Yesu.
yanawezekana, yanawezekana,
Oh, yote
yanawezekana,
yote yanawezekana palipo Yesu.
yanawezekana, palipo yanawezekana,
Oh, yote
yanawezekana,
yote
yanawezekana, palipo
palipo Yesu.
yanawezekana, yote
Yote yote
yanawezekana. Weka mikono juu,
Shira amaboko yawe hejuru.
sema Yesu kwa sauti, Yesu
Vuga ati Yesu, ati Yesu
nisamehe, mimi ni mwenye dhambi,
mbabarira, ndi umunyabyaha, numbabarire Yesu,
nisamehe Yesu, sifai mbele zako, nionee huruma, uniponye leo, unisamehe leo katika jina la Yesu.
ntacyo ndi imbere zawe, umbonere ikigongwe, unkize uyu munsi, unkize uyu munsi mu izina rya Yesu.
Asante kwa kuniponya.
Urakoze kunkiza.
Weka mikono juu ya kichwa chako.
Shira amaboko hejuru y'umutwe wawe, amaboko hejuru y'umutwe wawe, shira amaboko hejuru y'umutwe wawe, shira amaboko hejuru y'umutwe wawe, ushire ukuboko kumwe hejuru y'umutwe, shira amaboko hejuru y'umutwe wawe, shira amaboko hejuru ku mutwe wawe.
Weka mikono kwa kichwa. Weka mikono kwa kichwa. Leta sauti. Leta sauti basi. Weka mikono kwa kichwa chako. Weka mikono kwa kichwa chako. Sema Yesu, nihurumie.
Vuga ati Yesu mbabarira, nahangayitse imyaka yose, nta bufasha mfise, Yesu numfashe, ubu
Nimeteseka miaka yote, sina msaada. Yesu nisaidie. Msaada wangu toke kwako. Nataka kupona Yesu.
ngomba gukira,
Nataka kupona Yesu.
ngomba gukira, ngomba gukira, Yesu numfashe.
Nataka kupona Yesu. Yesu nisaidie. Mwana wa Mungu nisaidie.
Ati mwana w'Imana numfashe, ati Yesu numfashe, uno munsi nkire ingwara zanje mu izina rya Yesu.
Yesu nisaidie. Nipone leo magonjwa yangu katika jina la Yesu. Ninaomba.
Ngiye gusenga.
Bwana Yesu, asante kwa sababu watu hawa wana imani na wewe. Wamekuwa wakiteswa na majini na mapepo. Wamekuwa wakiteswa muda mrefu. Hata wamekuwa ni watu wa kulia kwa sababu ya sukari, diabetes inataka kuwaua. Wanateseka, hawana watoto ndani ya ndoa zao. Wanateseka kwa sababu pressure, tasio inawaua. Vitu vinatembea kwenye miili yao, kizunguzungu, kisunzu. Wamekuwa ni watu ambao watoto wao wanaumwa, kazi zao haziendi, kila kitu kimesimama, hela yote imekuwa ni ya kulipa madeni tu. Wana mateso, watoto wao wamewasumbua katika ndoa. Hawana ndoa, mbaki masingo. Yesu wa Nazareti. Yesu wa Nazareti. Nakusihi kwa jina la Yesu, bila maji wala mafuta, wapokee uzima mahali hapa Colorado. Wapokee uzima kwa jina la Yesu. Anayenitazama kwa TV yake, kwa screen, apokee uzima. Aliyoko Karagwe, Dar es Salaam, apokee uzima. Aliyoko Nairobi, Kenya, Nakuru, Embu, aliyoko Eldoret, apokee uzima. Aliyoko Kasumbalesa kule Zambia, apokee uzima. Anayesikia kutoka Bujumbura, anayesikia kutoka Uganda, Amerika, katika states mojawapo saa hii, apokee uzima. Kila mateso yaliyo juu yako yahame. Kila mateso yaliyo juu yako yahame. Toka majini. Toka majini. Toka majini. Toka majini. Achia vichwa hivi.
Achia matumbo haya. Achia migongo hii. Achia miguu hii. Achia vifua hivi. Achia vichwa hivi. Toka. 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 Toka majini. Toka majini. Toka majini. Toka majini. Toka majini. Toka majini. Achia watu hawa. Achia watu hawa. Achia watu hawa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Achia watu hawa. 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 Toka majini. Toka majini. Toka majini. Toka majini. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Achia watu hawa. Achia watu hawa. Achia watoto hao. Achia watu hao. Achia watu hao. Achia watu hao. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Achia watu hao katika jina la Yesu. Sema amen. Aya, ruka ruka namna hii, jikague, ruka ruka namna hii.
Simba simba, simba simba, simba simba,
Sema mimi ni mzima. Ruka ruka, fanya zoezi. Do something you could not do before. Do something you could not do before. Ruka ruka namna hii, jitahidi, jiangalie. Inama, inuka. Inama, inuka. Jikague, jikague.
simba simba, simba simba, simba simba, simba simbu, simba simbe, simba simba.
Fanya ambalo huwezi kufanya. Sema Kirundi kwa sauti. Fanya ambalo huwezi kufanya. Yes, asante. Endelea fanya zoezi, chuchumaa. Inuka, yes. Angalia mgongo wako, inama. Fanya ambalo hukuweza kufanya kabla. Angalia mgongo wako. Angalia miguu yako. Jikague. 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 Endelea kuruka ruka namna, endelea kufanya zoezi. Endelea kufanya, sema mimi ni mzima. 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 Endelea kujikagua. Endelea kujikagua. Endelea kujikagua. Endelea kujikagua. Elizabeth, Elizabeth, pita kwa watu wakague, waulize walivyokuwa. Uwe mtendakazi hapo, changamka, yote anaweza kufanya kazi hiyo. Acha kukaa, endelea kujikagua. Aha. Amen. Now, next. Jina lako nani?
Naitwa Marcelina.
Marcelina. Unatokea wapi Marcelina?
Hapa hapa Colorado.
Hapa hapa Colorado Springs. Ulikuwa na matatizo gani?
What problems did you have?
Tatizo langu, ushuhuda wangu ni mrefu mchungaji. Najua kama nimepondwa sana.
Ndio.
Najua kama hii kukuona
Acha nikushike. Acha nikushike.
sio mara kwanza nilikuona tena wakati ulikuwa huko.
Okay.
Ulikuta tena niko mtatizo tena kubwa. Nilikuwa napigwa na kansa.
Okay.
Lakini wakati uliniombea kwa kweli vifungo vyote vikakatika.
Piga makofi kwa Yesu.
Nilipoenda kwa mganga akasema kama kansa hawaione.
Yes.
Basi ndo nikakuja, lakini sasa tatizo.
Sikiliza kwanza. Tulikuja Colorado hapo mwaka gani?
We came into Colorado what year?
2019. Alikuwa na kansa.
2019.
Daktari wamepima ana kansa.
She had cancer. She had cancer.
Baada ya maombezi kwa jina la Yesu, baada ya miaka miwili mitatu nimerudi, anatoa ushuhuda wake kwamba amerudi kwa madaktari wamepima hakuna kansa.
After praying and come back, she testifies that no cancer, no cancer.
No more cancer. Kwa jina la miujiza ya Yesu ni permanent, ni ya kweli.
In the name of miracles, it's true.
Amen.
Amen.
Tufanye manipulation hapa, tutengeneze miujiza.
We don't do any manipulation.
Ni Yesu anafanya.
It's Jesus doing his job.
Amen. Ndio.
Kitu tatizo lilipobaki ni pressure na tatizo ni kichwa, kwa sababu nilipo daktari yuko ananifuatilia alinisia chemotherapy. Unajua kama inalunguza ni moto unaingia
Kwenye scan.
ya kwenye ile mashini inapolunguza ni moto. Sasa kuna vitu iliharibu kichwa yangu, kama kusikia sikio moja nisikie fujo kwenye kichwa, kwenye Sikio, naposikia mgurumo ya kila saa, naposikia unapoongelea karibu yangu, ninaposikilia kwa mbali, nasikia kama uko mbali na uko karibu yangu.
Okay. Unasikia mgurumo.
Juu ya kitu kunguruma kwenye masikio.
Okay.
Naporudia kwa mganga, wakasema kama maji, wanaona maji kwenye sikio, ile maji ndio inatumana ile tatizo ya fujo mu masikio na kichwa. Basi ndio kaniambia wanitilie kitu mpira kwenye masikio. Nikasema hapana, mimi hiyo naona sitaiweza kutembea na kitu kwenye masikio. Nikasema acha nitegemee Mungu mwenyewe ni mfalme ya kwanza na Mungu atatenda. Hiyo tatizo niko nayo. Na pressure sana juu ya hiyo mashine ya chemotherapy iliharibu vitu vya mingi sana, lakini nakubali kama Mungu ni mwema.
Baada ya maombezi hapa nini unasikia?
Baada ya maombezi hapa niko nasikia masikio iko naanza kufunguka hivi.
Inaanza kufunga yote. Piga makofi kwa Yesu.
Clap your hands to Jesus.
Yesu ametenda.
Jesus has done.
Amen.
Amen.
Hebu imba wimbo.
Sing a song.
Ametenda, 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 Yesu ametenda. Can you sing with me together?
Jesus has done.
Ametenda, tena ametenda, tena ametenda, Yesu ametenda, tena ametenda, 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 Yesu ametenda, tena ametenda, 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 tena amefanya, amefanya, amefanya,